Huku ikiwa imesalia wiki mbili pekee kabla ya hafla ya kuapishwa kwa Raila Odinga na Kalonzo Musyoka, meli ya kuelekea Canaan imeanza kukumbwa na mawimbi makali. Runinga ya Citizen imebaini kuwa kinara wa NASA Raila Odinga amesisitiza kufanyika kwa hafla hiyo, swala ambalo vinara wenza hawakubaliani nalo, huku chama cha Wiper na ANC vikilazimika kuweka vizuizi, huku Wiper ikisitisha mkutano wa bunge la wananchi katika kaunti za Machakos, Kitui na Makueni. Kulingana na nusanusa zetu, vinara wenza Musalia Mudavadi, Moses Wetangula na Kalonzo Musyoka hawapo katika kambi ya kuapisha Raila Odinga, huku wakilazimika kutafuta mikakati mbadala ikiwemo kushinikiza mazungumzo baina ya serikali na upinzani.
Whether you got votes in Luo Nyanza or not, we want to see Luos in your cabinet. It matters not whether you got votes from Ukambani or not. Don't go and pick sycophants. Pick people who are respected.
Hata hivyo, mwenyekiti mwenza wa NASA Johnston Muthama amesema kuwa hafla hiyo itafanyika mwishoni mwa mwezi huu iwapo serikali ya Jubilee itajitia hamnazo na kukataa mazungumzo.
Kwa sababu sisi tulishinda, hatutaki kukaa na Jubilee na kugawanya madaraka. Hakuna kitu kama hiyo. Tunasema tulishinda, tutaapisha Raila na tutamwapisha mwisho wa mwaka wa mwezi huu.
Lakini iwapo kuna ukaidi na kuna maringo, majivuno na watu kusema kuwa hatuzungumzi, basi wakati huu unapofika inawabidi wale ambao walipeana hizo tarehe kuendelea na mikakati yao.
NASA imeratibu masuala ya ugatuzi, marekebisho ya katiba, uhuru wa taasisi mbalimbali ikiwemo mahakama na mabadiliko katika idara ya polisi kama masuala ambayo muungano huo unataka mazungumzo na serikali kuyahusu.
Tumewaomba nafasi ya kuweza kuanza kutambuana na mumekataa kupeana hiyo nafasi ya kuanza kutambuana. Kwa hivyo nasi basi pia tujikite katika serikali mbadala jinsi vile nyinyi mmejikita serikalini.
Na safa imeonyesha tumeshinda, na Wakenya wapiga kura, hatutawarudisha nyuma. Tutaapisha Raila liwe ni nini, tutamwapisha kwa sababu Wakenya wanataka kuona mapenzi yao yametimizwa.
Kamati inayoshughulikia kuapishwa kwa Raila Odinga ikiongozwa na Daktari David Ndii bado haijatangaza kamati ya mpito.
Sisi tunataka kusema hatuogopi.
Our parents at home, our fathers and our grandmother, they want to see Raila Amolo Odinga being sworn in as the people's president.
Before he swears in, we live in anxiety because as he talks of swearing in each day, people don't do their duties well.
Baba alisema tukishapiga kura, jambo yote ambayo itabaki tumwachie yeye. Sisi kama wananchi tumewachia yeye.
Mkutano wa Jumatatu baina ya vinara hao wanne ukitarajiwa kubaini mbivu na mbichi iwapo hafla hiyo ya kuapishwa kwa Odinga itaendelea au la. Stephen Letoo, Nipashe Wikendi, Nairobi.